Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba.
Yep.
E bwana H Baba, kuna nini?
Mambo ni moto. Mambo ni baraa.
Kwa sababu sasa hivi yani kama machawa WCB wameamua kutulia. Yaani kule kwamba wenyewe wameanza kuvurugana wenyewe.
Wameanza kuvurugana wao kwa wao, wanaanza kuumana wao kwa wao.
Kwamba sisi huku manake sasa wale machawa wa Wasafi wanaona sisi tufanyeje sasa? Kama wao wenyewe wanaanza kushambuliana.
Sawa?
Si ngoja tunyamaze.
Acha tutulie tuone. Tuone hii issue inaishia wapi. Kwa sasa hivi vita imebaki kwa H Baba na watu wa Konde Gang. H Baba pamoja na watu wa Konde Gang ndio wanaanza kurushiana maneno, kurushiana hivi, mara huyu kafanya kile, huyu kafanya hiki. Ndio maisha yalivyo, lakini kawaida sana.
Bwana H Baba, tumetoka kuwaletea video ambayo kaweza kuiposti na sisi tukaona wacha tuwapatie chap chap.
Sawa?
Kitu gani ambacho kakiongea H Baba? Tuangalie tena hiyo video alafu tuangalie ni kitu gani sasa ambacho aliweza kuandika.
Ah, acha nicheke na simu yangu ile ingiliwa maji inaposti vitu vya Diamond Platnumz Simba H Platinum. E bana, mimi nataka niambie kitu kimoja. Bwana Rajabu Harmonize, unataka kukosea Watanzania waliokupa ridhaa ya kufanya mziki wako vizuri na hekima zako. Umeshindwa kutumia hekima, sasa unamtumia Mwijaku aje aongee uongo kuaminisha watu. Wewe wewe wewe, mdogo wangu wewe, ona hata aibu. Sijazungumza bado, narudia tena, sijazungumza bado. Mbona una haha? Unamtuma Mwijaku ambaye ni mkeo wa nini? Si utulie mpaka tuongee vitu vingi. Mke mdogo huyo. Sitaki niongee, nitaongea.
Sawa?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, unamwona jamaa kama ana kitu fulani hivi cha kuongea.
Ana jambo yani.
Alafu anasema kwamba Harmonize, tumia akili. Acha kumtumia mke wako mdogo huyo kwenda kunichafua.
Unapomtumia nani Mwijaku.
Bado sijaongea. Msianze kuhalisha.
Sawa?
Bado sijaongea.
Sijatoa tamko.
Sasa H Baba amekuja na kuandika hivi, jamani nimejiposti, sijaongea bado, nitaongea tu.
Sawa?
Sijaongea, nitaongea tu.
Bado. Sawa sawa.
Wewe Harmonize, usitumie nguvu kubwa sana kwa bi mdogo. Wewe tulia mdogo wangu, sijaongea bado. Unaanza kumtuma bi mdogo aongee uongo. Hivi wewe unataka niseme au unataka niongee?
Sawa? Nataka niseme au nataka niongee?
Harmonize, unataka niseme au unataka niongee?
Sawa?
Anasema msikimbilie polisi.
Kwamba nikija kuongea msikimbilie polisi.
Msikimbilie polisi. Mmezoea mkizidiwa mnakimbilia polisi kutoa taarifa mapema.
Sawa. Kwa manake tunaanza ku trace back.
Tayari kumbe hapa tayari kuna vita nzito sana.
Tunaanza ku trace back kwamba walipozidiwa na Rayvanny wakakimbilia polisi, walipozidiwa maneno wakina Mwijaku, wakina Baba Levo, Diva Juma Lokole akawapeleka polisi.
Walikimbilia polisi.
Kwa sababu this time around msikimbilie polisi kwa sababu ndo sehemu yenu ambayo mkishazidiwa tu mnakimbilia polisi kwenda kushtaki. Okay? Haya bana.
Anasema kwamba mmelianzisha mlimalize hapa hapa Instagram, nitaongea tu.
Okay. Mmelianzisha, tutalimalizia hapa hapa Instagram. Lazima aongee.
Manake sasa hivi
Ana kitu cha kuongea kikubwa.
Manake sasa hivi H Baba akipelekwa polisi, Diamond anamtoa.
Inategemeana. Inategemeana na kesi, na unakuta kesi na Harmonize kesi zake zinaomba mabilioni. Sasa Mondi tena kulipa bilioni kwa mtu ambaye japokuwa Same ndo ameingia kwenye familia, aomba hela ndogo sana.
Eti kesi za Harmonize zake ni mabilioni.
Siombe si utanilipa, si mimi kulingana na sheria atanilipa hata laki ngapi? Mabilioni. Yeye anaangalia tu mabilioni, mabilioni. Ndo pesa ambayo anaziomba sana mwamba. Kwa hiyo tusitegemee ku mabilioni yahusike hapo.
Aisee. Huyu hapa akaja akasema jamani, njaa ni mbaya sana. Tutafute sana hela. Ona watu na mandevu yao wanavyozalilishana sababu ya wanaume wenzao.
Kina Mwijaku na H Baba waanza kudhalilishana mke mdogo. Unajua ni kwanza kudhalilishana kwa sababu hata yeye Mwijaku anasema kwamba hivi unaomba hela kwa mwanaume, hela ya kodi utamlipa nini?
Hakuna familia.
Baada ya hapo utamlipa nini? Amekupa hela ya kodi, baadaye bora mwanamke, unaona kwa maana pia ni kumdhalilisha.
Kwamba H Baba alikuwa anaomba kodi kwa Harmonize, alikuwa anataka nini baada ya pale? Kuna kudhalilishana na watu wazima ambao wana watoto na nini, afu anaanza kuongea na mambo ya ajabu. Huyu hapa ana malichui, huyu ana mtoto wa kike na wa kiume. Unakuwa sio shikaji.
Sasa kwamba alivyokuwa anamsifia Makonde, mbona hamkusemaga hivyo jamani? Sasa kwamba aliumbwa mwanamme si angefanya kazi aisee. Wanatakaga wanayatakaga wapo kwamba wanayatakaga, wapo malegend kwenye mziki na hawana hayo mambo ambayo wanayafanya hawa kila siku, wanazidi kuwa wajomba mareshi. Kwa sababu kwamba njaa ni mbaya sana jamani, Konde atabaki kuwa juu tu hamia. Umgia saa kwamba Juma Lokole wewe, kwa sababu kwamba mwanaume mzima unakuwa kama asa kwamba wewe umeamua kutafuta kula, wewe nenda tu. Umgia saa kwamba zamani tulizoea wanawake ndio wanasutana, lakini siku hizi bwana du, wanaume ndio imekuwa balaa, mpaka dada zetu wanaona aibu.
Mambo ya vice versa. Siku hizi mambo ni vice versa.
Yaani
Kwa wanawake unakuta wanaume wanaanza kuongeana vibaya, kina Mwijaku, kina Aristote wa nani. Wanaanza kuongea sana mambo. Zamani kwa naamini kwamba mwanamke ndio anaweza kawa, lakini yenyewe huyu hapa anasimama kumtetea Harmonize, lakini mwingine pia anataka kutoa siri ambazo au vitu ambavyo kafanyiwa na Harmonize. Mambo ni moto sana kiukweli. Mambo ni baraa, mambo ni baraa baraa.
aisee, ila mimi ni ngomba tu yaisha, wasiafikishe huko wanakotaka kuyafikisha eti
H Baba atoe kwanza anachotaka kuongea afu ndo yaishe, sababu tukisema yaishe bila H Baba kutoa, nasema maana yake ni nini sasa?
tunakuwa tujui.
Inakuwa sio poa. Yaani atoe kwanza bana, ni hivi.
Basi ndo wale wale wanaume ambao mnataka umbea.
Inakuwa haina maana, yani aishie njiani, inabidi atoe chochote ambacho alichonacho na yeye, asimuogope mtu, aongee tu bana, ni 1 2 3, tujue upande wa pili huko hivi, tujue huko unuko wako hivi wanaishije.
Umeingia saa kwamba hicho kikongomani kipimo akili, maana sio kwa kukosa akili huku njani mbaya sana mjue. Isitoshe pia Wasafi nao akili zao wanazijua wenyewe. Konde iko juu bwana, Konde iko fire.
Konde Gang Kikongomani kinani sasa?
Sijui baba kwa vile aliimbaga labda kikongomani.
Au nikajua hata Mwijaku.
Sasa kwamba wapi Dudubaya, wewe watakutumia watakuacha. Si ushukuru Jesha likurudisha mjini, kakutaja kwenye wimbo wa kiuno, lakini bado namsema vibaya.
Naogopa collab ya kimataifa na Awilo, lakini mwisho wa siku yuko wapi sasa hivi?
Eti wapi Dudubaya? Dudubaya anambia msipige nyimbo zangu, sitaki.
Walimchukua.
Alafu mimi
Jamaa kwa ni moto. Jamaa alipotea kabisa. Mwaka wa pili sasa namtafuta. Mwaka jana watu wamekata, hata hadi kwenye msiba wa rais wetu alikuwa anamkubali lakini hakujitokeza. Mpaka sasa jamaa alikuwa wapi huyu? Ni hatari sana.
kwenye Instagram yake aisee, mwisho kuposti ilikuwa ni Agosti.
2020. Zamani sana.
Ni rais wa awamu gani ambaye Yo, what's up my people?
See, shapotea bana.
Mtambo sana Konki. Siku nyingi sana.
Comment hapo bwana, watu wanasema kwamba rudi, wanasema kwamba tu aisee. Kuingia sawa kwamba njoo huku, inasemekana Dudubaya alitekwa pindi tu uliposema baada ya miaka miwili uongozi. Aisee, hapa naona comment za watu bwana nyingi nyingi, kama huyu hapa 2 days.
Wanamtafuta.
Wanamtafuta watu, wamesha miss.
Konki.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.